Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al-Ihsan TV, karibu sana ndani ya kipindi Ijue, kipindi Elimika na Profesa Mujahid. Mtazamaji, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi muda na wakati kama wa leo. Jina langu ni Mariam Juma. Mtazamaji, ndani ya kipindi kama hiki huwa tuko naye Profesa ndani ya studio. Alhamdulillah, siku ya leo ameweza kufika na insha Allah tutakuwa ni wenye kuelezana kuhusiana na mada kuhusiana na mama bora katika karne ya 21. Mada hii ilikuwa tuwe nayo wiki iliyopita, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika basi inshallah hatukuweza, lakini biidhnillahi alkarim, Profesa siku ya leo tuko naye ndani ya studio na tutakuwa ni wenye kuzungumzia, je, ni vipi au ni mambo gani ambayo yanapelekea sisi kama kina mama wa sasa kuwa mama bora na si bora mama kwa vijana wetu ama kwa watoto wetu. Hii ni Al-Ihsan TV, unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al-Ihsan TV na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al-Ihsan TV, na vile vile pia mtazamaji unaweza kutupata kupitia TikTok, Instagram, vile vile Twitter, jina ni Al-Ihsan TV, na utapata mengi ambayo yatakufurahisha, mengi ambayo yatakujuza na mengi ya kuweza kukupanua bongo. Kwa hiyo makinika na mimi, zidi kutazama, zidi kutegea Al-Ihsan TV ili tuweze kufaidika pamoja. Kumbuka unaweza kuchangia mada yetu siku hii ya leo kupitia nambari yetu ya WhatsApp 0793 000 123. Vile vile ikiwa unataka kupiga simu moja kwa moja hewani, nambari ni hiyo hiyo 0793 000 123, ama unaweza kudondosha ujumbe katika live zetu, na biidhnillahi alkarim nitakuwa ni mwenye kupaza hewani ujumbe wako, na profesa yuko hapa, ikiwa inahitajika kujibiwa basi atakuwa ni mwenye kukujibia swali lako. Kwa hiyo tegea na zidi kumakinika ili tuweze kufaidika pamoja. Profesa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Kwema tu, na wewe hali yako?
Alhamdulillah.
Na wasikilizaji watazamaji wote inshallah hawajambo inshallah.
Hawajambo alhamdulillah.
Tuomba msamaha kwa last week inshallah, lakini leo tutajitahidi inshallah kucompensate inshallah.
Insha Allah. Insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Aha. Tulikuwa tu manake last week Sunday ilikuwa ni Mother's Day.
Naam, naam. Yeah, ilikuwa ni Mother's Day ndio. Na ndio maana tukachagua hii mada, sio?
Ingawa sisi Kiislamu kila siku ni siku ya mama.
Ni Mother's Day kila siku.
Manake kila siku lazima tuweze kuwapatia hadhi, lakini ile ni International Day.
Lakini kabisa. International Day ndio hivyo, lakini katika kila kitu pia, hata kama unakifanya siku zote, kuna siku yatakikana uweke maalum ya kitu kama hicho.
Okay. Kwa hivyo hakuna ubaya.
Hakuna ubaya, kwa sababu hata katika ibada kila siku tutafanya ibada, lakini mwezi wa Ramadhani inakuwa more intense kuliko miezi mingine kabisa kabisa.
Zaidi. Mengine.
Tunafunga suna kila siku, lakini zile siku 10 za mwanzo za Dhulhijja zinakuwa ni kama zina nguvu sana, si ndio?
Zaidi.
Tunaswali kila wakati, lakini ile swala ya usiku na kwa hivyo hata huyu mama atakikana awekewe kila siku apendwe, lakini siku moja iwe ni maalum kwa ajili yake.
Nina nguvu zaidi. Kwa ajili yake tu. Okay.
Alhamdulillah. Pia inakuwa inakumbusha watu yani kwamba hata kama umemsahau kwa muda, leo mkumbuke angalau leo.
Umkumbuke.
Sawa sawa, na ndio inakuwa kitu kizuri. Japokuwa katika saikolojia wanasema kitu ambacho kinaleta impact kubwa ni kile hata kama ni kidogo kinafanywa kila siku, kila siku kadhalika.
Wakati.
Kwa hivyo ni kitu ambacho ni muhimu katika maisha yetu, kama tunavyojua kwamba mama ndio kila kitu. Kama vijana wasemavyo, ndio mambo yote ni mama, ndio mama.
Ndio mambo.
Hakuna mtu ambaye amefaulu leo katika dunia ambaye hakupitia katika mikono ya mama.
Ya mama na.
Na watu wengi sana katika biographies zao au walio make difference in life wana admit kwamba ni kwa sababu ya mama zao, sio baba zao. Ijapokuwa baba alichangia, lakini mama aliplay bigger role katika kumtengeneza yule mtu mpaka akawa vile alivyokuwa.
Alivyo. Naam.
Najua mara nyingi mwanadamu kukuwa mtu wa kisawasawa anategemea intelligences tatu. The IQ, yani kuweza kujengwa kifikra, kuweza kujengwa kielimu, kuweza kujengwa kimawazo, na hii inatokamana na yale masomo mtu anayopata wakati ni mchanga, yuko na mama yake.
Alafu kuna ile emotional intelligence ambayo ndio inatumika zaidi katika karne ya 21. Ile uhusiano ulioko baina ya mtoto na mama ikiwa ni mzuri, basi yule mtoto anakuwa na nafasi nzuri kukua na kuendelea na kufika mbali. Alafu ile hali ya kwamba kile kiwiliwili cha mtoto tataka kikuzwe na kila aini ya madini inayohitajika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba maziwa ya mama ndio yenye madini kila mtoto anayohitaji.
Anayohitaji, naam.
Utafiti uko wazi kwamba mtoto anayenyonyeshwa na mamake kwa miaka 2 na ambaye amenyonyeshwa hata kama kwa mfano miezi 3 alafu akakatiwa, IQ zao huwa tofauti kabisa.
Akaacha. Tofauti.
Yani kuna relationship kubwa sana kule kunyonyeshwa na mama na vile utakavyokuwa katika maisha yako. Kwa sababu ile bond ya kila siku ya kunyonya baina ya wewe na mama yako, basi inakupatia strength ya kuwa confident kwamba you are secured. Mtoto yote ambaye ananyimwa kule kunyonya kwa mama akapewa labda chupa, basi anakuwa na udhaifu akiwa mtu mkubwa. Akiwa mkubwa ata crave for attachment. Ku crave attachment ndio pale unakuta mtoto anaingilia attachment ya uraibu, attachment ya wanawake ama ya maboyfriend, kwa sababu hakupata ile strong bond ya yeye na mamake.
No. Na mama. Kwa hivyo walikuwa kuna hikma pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema watoto wanyonyeshwe kwa muda miaka 2.
Nyeshwe kwa miaka 2. Ile ina create a lot of security kwa yule mtoto, feels protected, feels loved, feels cared for, feels like is capable of getting anything out of life.
Okay.
Kwa hivyo nakuta mothering has a very huge responsibility, kwa sababu mothering does not just mean giving birth to a child. Ule umama haumaanishi tu kwamba utamzaa yule mtoto na umkuze vizuri awe na afya nzuri, ambapo hilo ndio lilikuwa mara nyingi likizingatiwa katika siku za nyuma kabla ya karne ya 21.
Nzuri.
Watu walikuwa wakiangalia umama kama jukumu la mwanamke kuhakikisha kwanza amepata ujauzito, kuhakikisha ameubeba ule ujauzito vizuri, kuhakikisha amezaa salama na kuhakikisha amemkuza yule mtoto mpaka amekuwa mtu wa kujitegemea.
Wa kujitegemea, naam.
Lakini karne ya 21 imeleta dimension mpya ya kwamba huyu aliyezaliwa na huyu mama anatakikana ajengwe ki-emotional, yani apewe psychological support kwa sababu ya influence ambazo zinajitokeza hivi sasa, ambazo huenda zikawa na nguvu zaidi ya yule mama ikiwa yule mtoto hakujengewa resilience.
Iko.
Sasa huyu mtoto anatakikana ajengewe resilience na mama, ili kusudi ile love ya mama, attachment ya mama iwe kubwa zaidi kuliko attachment ya aina nyingine yoyote. Yani kumtosheleza ile kwamba when you see your mother is like you have seen the world.
Kwa hivyo iwe ni yenye kumtosheleza.
Kwa hivyo hauna haja ya kutafuta kitu kingine chochote. Una imani kwamba kutoka kwa mamangu nitapata kila nachokitaka.
Chochote, naam.
Kwa hivyo ndio maana wanasema wale wanaotafsiri kwa undani wanasema mothering is ability to motivate yule mtoto, sio akutegemewe kila siku kama mama, bali aweze kujisimamia yeye mwenyewe bila ya kuingia katika matatizo ya aina yoyote.
Yoyote.
Kwa sababu hii attachment ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu hivi sasa, kwamba mtoto anamuona mama kama ndiye yani chanzo cha kila kitu katika maisha. Kwa mfano yule mama akifariki ama yule mama akienda mbali na yule mtoto akienda mbali, basi yule mtoto anapata matatizo sana. Na hii inaonekana kila wakati, watoto ambao wana very close attachment na mama zao, hata kwenda kusoma inakuwa shida, kwa sababu they don't want to get away from the mother.
The mothers, yeah.
Yeah. Sawa sawa. Sasa inakuwa mama ataka a struggle amotivate huyu mtoto wake akimlea kwamba kuna siku atakikana ajisimamie yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Unakuta watoto wengine wanakuwa mpaka wanakuwa watu wazima, lakini they are so much attached to their mother, na ile inahinda ile progress yao ya maisha.
Mothers.
Wengine hata wanakataa kwenda makazi mazuri mbali kwa sababu hataki kuwa mbali na mama zao.
Mbali. Na mamake.
Wengine they end up not enjoying their marriage kwa sababu they are so much attached to their mother. Hata huyu wife anakuwa yani yupo tu pale, ni ile tu, ni mila, ni desturi, ni lazima unataka kupata watoto wako mwenyewe, lakini you feel so much close to your mother that the love for the mother is Overwhelming.
Yani ni ile ni this Mm.
Kwa hivyo mama lazima pia ajitahidi amotivate huyu mtoto ajifunze jinsi ya kujitegemea na kusimama yeye mwenyewe na kufanya uamuzi wake mwenyewe, ijapokuwa atakuwa na consult mara kwa mara.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Alafu mothering is being optimistic. Kuna mama wengine wanaonea huruma watoto wao mpaka wanawakataza kujaribu mambo wanayohisi yataleta matatizo katika maisha yao.
Mhm. Ya kufaa.
Kwa mfano, mtoto wako Mariam amekuja kukwambia, "Ma, mi nataka kuanza biashara ambayo inataka capital ya milioni 10."
Mm. Mhm. Mm.
Milioni 10?
Mm.
Ah, utazitoa wapi hizo milioni 10?
Pesa. Mm.
Haya, zikipotea, haya, ukipata hasara.
Mm.
Ah. Sasa ashapata kitu nini?
Takuwa ndo ushapoteza kila kitu. Mhm.
Kazi wapi? Australia.
Mm.
Wamjua nani huko?
Mhm.
You get my point?
Mm.
Haya, ukiwa mgonjwa, nani atakupikia huko?
Mhm. Mm. Nani atakuangalia?
Nani atakufungalia huko? Sasa mama lazima awe optimistic kwamba huyu mtoto nishamlea, ashakuwa mtu mzima, sasa I explore ulimwengu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Najua nafikiri tulizungumza huu msemo hapa siku moja kwamba mama eagle ana malezi mazuri sana.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ikifika wakati akiona wale watoto wake washamea mbawa za kuruka, anawasukuma, anawatoa kwenye kioto ili waweze kujisimamia mwenyewe, waweze kuruka wao wenyewe.
Mm. Mhm. Kwenye kiota. Naam. Kusimamia wenyewe, naam. Wenyewe. Mm.
Tumeelewa? Na sisi pia yatakikana kama kina mama zetu wawe na imani kwamba sasa huyu mtoto wangu nishamlea, nishamsomesha, nishamkuza, sasa mwache huru atafute maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kijana mmoja juzi tulikutana barabarani kwa sababu hii kipindi chetu, akanisimamisha akasema, "Wewe ndiye Profesa Mujahid?"
Mhm. Mashallah. Mm.
Akamwambia eh. Sema nina tatizo, ninasikia kipindi cha last week kuna kitu kinisumbua bado.
Mhm.
Mimi sasa nina miaka 32, lakini mamangu hataki nitoke nyumbani,
Mm?
ataka nikae pale pale nyumbani na mke wangu na watoto wangu. Okay, nyumba yetu kubwa, agure kwake.
Oh, yani hataki agure awe na kwake. Okay.
Na hataki nianzishe biashara zangu, ataka nimwendeleze biashara yake.
Biashara yake.
Mamake ana duka kubwa.
Ah, okay.
Sasa mimi nahisi kama bado mi ni mtoto na mi tayari nishapata watoto.
Mhm. Watoto. Mm.
Hata watoto wangu wakiniuliza, kwa mfano, "Baba, hii biashara ya nani?
Ya bibi ama ya hababa.
Ya bibi yenu ama ya hababa?" Sasa wanashangaa na mimi nishakuwa mtu mzima, kwa nini nsiwe na miradi yangu mimi mwenyewe?
Mtu mzima. Mm. Mm.
Najaribu kumwambia mamangu kuondoka kwangu hapa hakutoharibu ile uhusiano wetu, kuwa karibu pamoja.
Uhusiano. Mm.
Mimi kuanzisha biashara tofauti na biashara yako haitaharibu biashara yako, bali tutakuwa na mbinu nyingine ya kujipatia mapato zaidi.
Mm. Yako. Mm. Mengine.
Sasa kina mama lazima wawe optimistic juu ya watoto wao.
Watoto.
Kwa mfano, hata kama mtoto labda akianza zile tabia ambazo hazipendezi, usi give up haraka haraka kwamba huyu ashaanza tabia mbaya, huyu ni mbaya.
Mm. Mbaya. Mm.
Yataka uchukulie kwamba hii tabia ni ya muda tu, itaondoka na mtoto wangu nimemzaa ni mzuri, sio mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Alafu mama wazuri, good mothers, ni wale ambao wanamstudy yule mtoto alafu wanaona talent gani anayo.
Mm.
Kuna mama mmoja alimpeleka mtoto wake tahfidhi miaka 15, hata juz 5 hakupata, na tayari amewaste miaka 15.
Ah, 15.
Kurudi skuli, ameletwa skuli yetu pale.
Ah, subhanallah.
Sasa ibidi tumwanzishe angalau class 3, kwa sababu tukimwanzisha class 1 sasa itakuwa ni mbali sana. Tumeelewana?
Barobaro zima.
Zima sasa.
Mm.
Good luck ni kwamba yule mtoto ni mtoto mkarimu, yani mtoto anasikiliza, anatii amri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama mtoto mwingine angekataa kurudi skuli kwa sababu ashafika miaka 15, lakini akasoma hivyo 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 mpaka akafika class 8.
Mm. Kweli. 15. Mm.
Na akifika class 8 mashallah akafanya vizuri.
Mashallah. Vizuri. Mm.
Lakini tayari miaka 15 imepotea.
Imekuwa wasted.
Tumeelewana?
Mm.
Unakuta mtoto ako na talent kwa mfano ya kuigiza, alafu mama anamwambia, amkataza asiingie drama club shuleni.
Mm. Mhm.
Tumeelewana? Na huyu mtoto pengine hata angekuwa na career katika ule uigizaji kadhalika.
Mm. Mm.
Mama anamwambia mtoto asijitokeze sana katika media, asije akahusudiwa. Umeelewana? Hata anaenda shule anamwambia mtoto wangu akiwa na perform musimpige picture, musimpost kwenye social media, atahusudiwa.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Sasa ile mama lazima aangalie huyu mtoto wangu talent yake iko wapi. Sasa ile negotiation yaweza kupatikana kwamba mimi nina talent ya kucheza mpira, lakini pia yatakikana niwe concentrate na masomo yangu.
Mm. Mengine. Mm.
Sasa unamfundisha jinsi ya kubalance Masomo na ule mpira, kwa sababu ukimkataza ule mpira kabisa utakuwa umemvunja moyo, na akivunjika moyo katika mpira pia anaweza kuvunjika moyo katika masomo.
Katika masomo.
So, yeah, labda kwenda kwake skuli, ule mpira ndio unamvutia kule skuli aweze kusoma. Sasa mama akiwa categorically kwamba usicheze mpira, sitaki kucheze mpira, na huyu mtoto ana talent ya mpira yani, na mara nyingi you have to have a bet katika maisha ya mtoto, eh?
Mpira. Na kunao.
I give you what you want, but you also give me what I want, so that we strike a deal, yeah?
You give me I want, naam.
You scratch my back, I scratch your back.
I scratch yours.
Ile yaweza kuwa gateway nzuri sana ya kumfanya huyu mtoto kuendelea na masomo, kwa sababu kule anaposoma pia anapata lile analolitaka la kucheza mpira. Naam. Kwa hivyo ile talent ya mtoto mara nyingi inajulikana mwanzo na mama. Mama ndio anajua ile talent, lakini mama wengine huficha kwa sababu wao hawaipendi ile talent.
Ama wajua, I think wazazi wengi wanaona mtoto akiwa na talent ama akifuata talent yake basi hatasoma.
Naam. Ah, yeah.
Manake mtu aweza pata labda mtoto wa kike yuwapenda kuchora, labda utamwona achora kwenye vitabu, utaona vinchorwa maua na yuwachora vizuri.
Kabisa, kwenye mikono, kwenye vitabu, hata kwenye meza.
Lakini atamwambia wewe, mambo haya kuchora chora haya, wewe mimi nataka usome tu.
Mimi siyataki. Some.
Yani hawafikiri kuwa okay, hii inaweza kuwa ni talent yake, ni talent. Manake ikiwa yeye yuweza ku create ua vizuri, yamaanisha kuwa ana passion pale, ambapo kama ulivyosema ni hiyo kuwa wewe fanya ikiwa wataka mimi nikuache ufanye hivi, basi na wewe masomo.
Kabisa, kabisa. Una negotiate, fanya hivi, fanya hivi mpaka uniletee grade fulani, basi nitakuacha, nitakupatia freedom ya kufanya vile unavyotaka. Na Mariam, research yaonyesha kwamba katika karne ya 21 kama hauna extra source of income apart from your professional ile career earnings, you can't make it.
Work. Kweli.
Sasa kwa mfano wewe ni daktari, kwa mfano wewe ni mwalimu, kwa mfano wewe ni mtangazaji, alafu una side hustle ya kuchora, ni kumaanisha kule kuchora pia kutaleta mapato na huku unaendelea na ile kazi yako ya kila siku.
Income. Siku.
Na pia ile art siku hizi imekuwa formalized. Kuchora haimaanishi kuchora tu hii na kadhalika. Anaweza kupata degree ya fine art akaenda mpaka university. Ile kuchora, ile talent yaweza kumkuza akawa na sasa na talent ya kuchora majumba, ya kuchora mabarabara, ya kuchora miji, na baadaye apata kazi ile urban planning, architectural work na kadhalika, kutokamana na ile simple practice ya kuchora chora, kuwa accurate in terms of painting and drawing.
Yako.
Lakini unakuta pia mara nyingine ile understanding ya kina mama inakuwa very low, hawajui kwamba kuna career pia within drawing, within painting, within something like that.
Katika kuchora.
Kwa hivyo ile talent ya mtoto ikijulikana vizuri alafu ikakuzwa, unajua katika maisha you only make it big if you do what you are born to do.
Manake utaifanya with passion.
Passion na natural ability, eh? Unakuta watu wengine leo they are earning millions just because of speaking.
Kweli.
They are MCs katika every function, eh? Kuna bwana mmoja namjua, yeye ukitaka awe MC katika function yako mpaka umpe 300,000 ama huwezi kumpata.
Hauwezi. Na sasa labda utakuwa wamtaka manake anaendesha vizuri.
Na yeye schedule yake anaisha vizuri, na yeye akikuendelezea ile programu yako itakuwa na great impact. Kwa mfano ni fundraising, kwa mfano yani something ambayo kuna impact wataka kucreate. Sasa yeye kwa ile talent yake na training aliyoipata na export, sasa amekuwa influencer.
Influencer.
Sijui tuelewana. Kwa hivyo mara nyingine kule kuogopa kumkuzia yule mtoto talent yake ndio unamua, unamkata mbawa zake.
Naam.
Tumeelewana? Na inakuwa nini? Mara nyingine ile talent yake yaweza kutambulika zaidi kuliko ule usomi wake. Ile talent yake kuna watu na madegree but they're still playing football.
Kweli.
Ni madaktari, ni maarchitect, ni maengineer, but they are also footballers and they are known more in the field than in their offices.
Kweli.
Kwa hivyo a great mother of the 21st century will want to help a child. Kila mtu kama vile chungu alivyoumbwa na uwezo wa kutambua sukari iko wapi, hata uifiche mahali gani, sijui anusa ama yafanya nini, lakini chungu ataifikia sukari popote pale unapoiweka.
Ainusa sijui ilipo.
Na kila mwanadamu ameumbwa na something very special. Sasa ukiweza kuiexplore mapema na ukamsaidia akaikuza, anakuwa very prominent kwa sababu ya kitu kama ile. So hivyo 21st century mothers, they don't hawa wazuii watoto wao kukuza talanta zao.
Zao.
The only thing ni kwamba ile talent iwe within the Islamic principles, values and ethics, iwe imeingia na ile dini.
Na Waislamu na.
Okay? A great mother ni yule mama ambaye hataki, yani yeye hangoji mpaka jambo kubwa lifanyike katika maisha ya mtoto. Ni mama ambaye anajenga tabia ndogo ndogo ambazo anajua hizi tabia ndogo ndogo mwishowe zitakuwa kitu kikubwa sana kimfanye mwanangu awe na maisha ya urahisi. Kwa mfano, kumwamsha mtoto mapema, kuhakikisha mtoto amepiga mswaki, kuhakikisha amevaa mavazi safi, kuhakikisha yani zile habits, healthy habits.
Kabisa.
Healthy habits katika maumbile yao, healthy habits katika fikra zao, healthy habits katika nyoyo zao, healthy habits katika ibada zao. Sasa ukimjengea hizi mtoto tabia akiwa mtu mzima inakuwa rahisi kwake, inakuwa sisi shida. Kwa mfano mtoto ambaye amefunzwa kuswali kuanzia na miaka 3, hata akifika miaka 30 hiyo inakuwa ni starehe kwake. Kiwiliwili kimezoea. Hata in fact akiwa hatoswali ndio atakuwa mgonjwa, kwa sababu mwili umeshazoea.
Ushazoea. Ushazoea, naam.
Mtoto aliyezoea kwenda msikitini kila kipindi, hata msikiti uwe mbali atatembea, kwa sababu asipokwenda msikitini nasikia dhiki.
Atakwenda.
Sasa wamama wa karne ya 21 lazima kwanza, kuna hatari moja, mamama wameacha tabia ya kuwafundisha watoto jinsi ya kusoma. Siku zamani ulikuwa ukiamka alfajiri wamwona babu yako asoma gazeti, hata kama ni Taifa Leo, si ndio? Ama babako asoma gazeti hata kama ni Taifa Leo.
Mtaifa.
Utamwona mamako hata kama hatasoma kitu cha maana, kuna magazeti ya kina mama yale, Women's Magazine. Utamwona anshika yuangalia kama ni mambo ziko, lakini watu wamepata simu siku hizi.
Siku hizi mwanzo hata sizioni sana.
Unaona kuna TikTok siku hizi.
By the way, kwa kitambo utapata wale wa kuuza magazeti wanazo pia hizo magazines.
Wanazo pia
Mtu kama ni mume ankwenda kununua gazeti yake, anunulia mama women magazine.
mama ile sijui Women's Magazine, fashion, mambo upishi, mambo ya afya ya kina mama na kadhalika.
Aende akaangalie fashion, aangalie nini.
Lakini siku hizi unaamka, the first thing you see your dad doing, ama your mom doing is they are on their phone. Sasa wako kwenye simu.
Watu wako kwenye simu tu. Simu.
Sasa unakuta zile habits ambazo zinamjenga mtoto awe na tabia nzuri zimeondoka polepole. Sasa mama wa karne ya 21 atakikana kwanza amfundishe mtoto mbinu za kuwa na hamu ya kuelimika.
Okay.
Yaani umfanye mtoto awe na njaa ya elimu. Mamake Imam Malik, nafikiri Imam Malik, ambaye leo sisi sote tutafaidika kwa collection yake ya hadith. Yeah?
No.
Imam Malik, Abu Huraira. Abu Huraira.
Okay, Abu Huraira, naam.
Sasa unakuta Abu Huraira ilikuwa ataka kuwa mwimbaji kwa sababu aliona waimbaji wanapata attention ya watu sana. Sasa akaingiwa na mvuto kwamba naye akiwa mwimbaji atakuwa celebrity. Kama tunavyosema kila siku, kuna F5 muhimu sana katika maisha. Hata mimi na wewe Mariam, we are really struggling to get those 5 Fs.
F.
And everybody who wants to grow is looking for 5 Fs. F ya kwanza, you are looking for finances, kwa sababu hutaki umaskini ni kitu kibaya.
Kibaya sana.
Number 2, you are looking for freedom, kutegemea watu ni hatari sana, si ndio?
Ah, subhanallah.
Number 3, you are looking for fairness, hautaki kuwa oppressed, si ndio? Number 4, you are looking for famous, being famous, to be known by other people. And number 5, the fear of Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu kijana akawa ana ile hamu kwamba atakuwa celebrity. Sasa mamake akaona hiyo sio talent nzuri, hiyo sio fikra nzuri. Akamintroduce kwa tabia ya kupenda wanazuoni.
Okay.
Sasa akampeleka kuangalia vile wanazuoni walivyozungukwa na walimu na wanafunzi wao. Zamani si wanazuoni wakikaa misikitini, alafu watu wakiwazunguka, everybody is just listening to that one person.
Watu wazunguka. Person.
Mpaka ule mtoto akasema kwamba you can also do this.
Pia there is attention.
Watu wakako
Alafu akamshonia zile nguo za wanazuoni. Ilikuwa zamani wanazuoni wakifinga makilemba, makanzu meupe meupe. Alafu akimweka kwenye kiti akimuuliza yale maswali hata kama ya kitoto, adhuhuri ina kwa mfano rakaa ngapi? Basi akisikia raha vile yajua kwamba ni rakaa 4.
4.
Before we realize he became one of the greatest scholars. Hiyo imetokana na nani?
Na mama.
Na mama. Alipoona kwamba mtoto wangu ana talent, lakini hii talent sio nzuri sana, wacha niigeuze. Si yeye ataka kuwa famous, waweza kuwa famous pia ukiwa mtu umesoma.
Upande mwingine.
Sasa mama wa karne ya 21 ni mama ambaye anaangalia huyu mtoto wangu ni habits gani nikimjengea. Kwa mfano kuna wamama wanawafundisha watoto wao kusave, si ndio? Wananunua vile vibengi ama wanapewa zile za kule bank kama Gulf ama wapi wapi, kuna vile benki wa watoto wanyama wanyama vile, alafu anamfundisha mtoto kila asubuhi anatia sumni ama shilingi ama 10 10 10.
Vibenki na. Shilingi ama 10 dala.
Sasa ukifundishwa vile na mamako ukiwa mkubwa, saving will be a very important part of you. Na watu wengi waliopata financial freedom katika maisha yao ni kwamba they desire saving more than spending. They don't save after spending.
Spending.
They save and then they spend. Si hizi vitu ni tofauti. Kuna watu wengine watatumia kile kitakachobaki ndio wataweka, ambapo mara nyingi hakibaki.
Ndo atasave. Kweli?
Ukianza kutumia hakibaki. Kuna wengine wana save kwanza, kile kitakachobaki ndio watatumia.
Ndo anatumia.
Sasa nategemea yule mama ambaye ataka kumjengea mtoto ile habit ya financial freedom. Mama ambaye ataka kumjengea mtoto mentality ya kuwa anafanya community service. Tumeelewana? Kwa hivyo anampa tabia ya kwenda msikitini, kujitolea kusafisha, anampa kufagia hospitali, pale pale kwenye jirani nje, kuokota makaratasi.
Kufagia fagia. Compound.
Ukishtuka it is part of you. Hata hujui umeipata vipi, but it is part of you.
Umeipata vipi?
Sasa habit formation is crucial kwa kina mama. Alafu ingine ni kwamba kila siku unampatia empowerment. Empowerment nini? Kumjengea confidence ili asijisikie mnyonge mbele ya watu wengine. Ile lion mentality kwamba kila usubuhi simba anaamka anajua lazima atafute swara popote alipo ama atalala njaa. Sawa? Sasa yule mtoto anakuwa na ile interest ya kila siku kutaka kusonga mbele, sio kurudi nyuma.
Nyuma.
No matter how small the step will be, lakini yule mtoto atakuwa ni hivyo. Huyo mama karne ya 21.
Okay.
Alafu mama karne ya 21 ni mama ambaye anataka mtoto wake ajenge uhusiano madhubuti. Na kuna uhusiano wa level 6. Uhusiano wa msingi kama mti vile. Uhusiano kwanza ni wa mizizi. Uhusiano wa mizizi ni uhusiano wako na Mola wako. Kwa sababu ukitoa ile mzizi kwenye ardhi, mti utakufa.
Utakufa.
Sasa kumjengea mtoto ile fikra ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuabudiwa kwa haki na yeye peke yake ndiye anayetegemewa. Sasa yule mtoto anakuwa na mentality kwamba without Allah I am nothing. Sawa sawa. Alafu amchukue katika level ya pili ya relationship. Na level ya relationship ni kwamba maisha yako yatakuwa a good model ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atakuwa ndiye role model yako.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Okay.
Sasa whatever you do has to be in conformity na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa yule mtoto kulala kwake, kuamka kwake, kula kwake, kuvaa kwake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, kote itakuwa anamuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa umemjengea uhusiano wa pili. Uhusiano wa tatu sasa inakuwa ni uhusiano wa matawi yale. Mahusiano wa matawi ni uhusiano gani? Kwamba ni lazima uwaheshimu wale ambao walikuwa ni sababu wa kukuleta hapa duniani.
Duniani.
Sasa yule mtoto anajua kwamba mimi I cannot fly without my two wings, the wing of the father and the wing of the mother.
Na the mother.
Bila hizi mbawa mbili mimi siwezi kufika mbali.
Kokote.
Sasa yule mtoto anakuwa na respect ya wazazi, Biru walidain, inakuwa muhimu sana.
Ya wazazi.
Alafu akitoka hapo unamfundisha mahusiano baina ya yeye, yani inaitwa uhusiano wa majani, kwamba yule ambaye atashirikiana naye kuleta wale watoto wake duniani.
Sasa kama ni msichana ataheshimu mume wake, kama ni mvulana ataheshimu mke wake.
Mke wake.
Sasa alafu kuna uhusiano wa sasa wa matunda kwamba sasa awe atakuwa anawalinda wale watoto wake. Sasa mama wa 21st century ni mama ambaye anajenga hizo relationship level kwa mtoto wake, ili kusudi mtoto, na ukikosa kujenga ile foundation ya mizizi ya, basi hii nyingine haiwezi kuwa effective. Mtoto akikosa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akikosa imani ya kumtambua Mwenyezi Mungu, hata wewe kama mzazi hakutambui.
Kweli.
Wallahi. Sasa ukitaka mtoto atambue yani nguvu zako katika maisha yako, basi msaidie atambue umuhimu wa Mola wake.
Amtambue Mola wake.
Akisha kumtambua kwamba mimi ninaishi kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kazi yako imefanyika, mengine yote yatakuwa sawa. Sasa ile relationship ikiwa balance, huyu mtoto atakuwa very successful in life. That's a mother of 21st century.
Okay.
Na mama wa 21st century lazima awe na competencies tatu. Awe na competencies tatu. Competency ya kwanza, awe ni mama ambaye anajua kujilinda kwanza yeye mwenyewe nafsi yake. Kwa sababu Mariam, you cannot give your children what you don't have.
Kweli.
Sahau. Sahau. Kwa hivyo wewe kwanza uangalie muundo wako, msingi wa mawazo yako ni gani. Are you a secularist mother? Are you a religious mother? Are you a selfish mother? Are you a demanding mother? What kind of thoughts ziko katika akili yako?
Akili yako.
Kwa sababu believe me, kuna mama wengine watoto wao wanakuwa ni uchumi kwao. Yani the only thing they want from their children ni wakafanye kazi wamlete senti.
Pesa.
Ikiwa watakuwa nani huko nje, watakuwa nani huko nje, watakuwa na hiyo shauri yenu.
Na kuna wengi.
Mimi ninachokitaka kila mtu kila mwezi anilete 20,000 hapa.
Na kuna wengine profesa, hata watoto wenyewe bado pia ni wadogo, lakini wanawafanya kama ulivyosema kitega uchumi.
Naam kabisa. Naam.
Mtoto yuastahiki kuwa shule, lakini atapewa boksi la biskuti enda kauze,
Naam. Oze. Wallahi Mombasa
ama atampa nini. Okay fine, labda utasema sababu ya uchumi ya nini, but wewe kama mzazi fanya, mpeleke mtoto skuli.
kabisa. Na kama wataka mtoto akusaidie, basi akusaidie wakati hayuko shule, si ndio? Leo hivi ukitembea katika barabara za Mombasa unaviona vile vitoto vidogo vidogo vinaomba vile, si ndio? Definitely wale watoto wamekuwa trained by somebody. Okay? Sasa instead of going to school, instead of going to madrasa, hao watoto wako barabarani wamuombea nani?
Mama.
Yule mtu, yule mama. Pengine ankaa mahali yeye ajua kwamba watu watakuwa na huruma na hawa watoto.
Wengine huwa wameketi pale kando watoto.
Tumeelewana? Sasa ile ni mbaya. Kuna mama wengine Mariam amesikitisha zaidi. Zaidi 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 zaidi. Yaani waweka nyumbani ni kitega uchumi, kwa hivyo wao wanawatafutia waume.
Subhanallah.
Subhanallah azza wa jalla. Tumeelewana? Wao hawa watu wakubwa wakubwa hawa. Tumeelewana? Alafu waende.
Waende wao ili wapate kupewa pesa, ama labda wengine hata huwa ni mzazi ndio anapokea yeye aende akamalize shughuli.
Pesa washamlipa mama. Kabisa. Ye mwenyewe anamkalisha yule binti yake, mara nyingine anampodoa kweli kweli, alafu anamwambia leo kuna pati ya wakubwa wakubwa, wakubwa fulani wanakuja, nenda.
Kwa hivyo nenda.
Tumeelewana? Sasa unakuta kuna mamama bahati mbaya wengine wanawaachisha binti zao waume zao kwa sababu wale waume maskini wako.
Wako.
Yani anamwambia mwanawe avunje ile ndoa kwa sababu hakuna wanachokipata, hakuna kitu. Mimi nataka pesa, nimekulea kwa shida, nimekulea kwa umaskini, sikufanya hivyo kwa kazi bure. Sasa unakuta mama wa 21st century ataka mama ambaye fikra zake zaidi ziwe juu ya kumuelimisha yule mtoto wake, kumkuza kidini na kumweka katika mifano inayofaa. Sasa wewe kama mama uangalie muundo msingi wa fikra zako ni gani? Ili kusudi zile fikra zako pia zikusaidie kujenga fikra za huyu mtoto wako.
Za mtoto wako. Okay.
Tumeelewana? Mara nyingine unakuta mama wengine wanakaa chini na watoto wao, kitu wanachozungumzia ni jinsi watakavyo shinda watoto wengine mtaani, ama watoto wa ndugu zao, dada zao, cousin zao.
Wengine.
Yani wanajenga ile chuki.
Yani fikra zao wamama wengine ni kujenga watoto wao wasiheshimu wale wajomba zao ama maami zao na kadhalika. Sasa hiyo ni fikra mbaya sana.
Mbaya.
Alafu kuna ile ya pili, competency ya pili, kuhakikisha kwamba yule mama ameiangalia nafsi yake iko vipi, kwa sababu yeye ndiye mfano mzuri kwa watoto.
Kwa watoto.
Mama ndiye madrasa ya kwanza.
Kweli.
Yeye akiwa ni mtu mbaya na watoto kuna uwezekano mkubwa watakuwa ni watu wabaya, lakini kama yeye atakuwa ni mtu mzuri na wale watoto watakuwa ni watu wazuri.
Watafuata. Wazuri.
Tumeelewana? Kwa hivyo mama ye mwenyewe ajiangalie katika mavazi yake pia. Na yasikitisha, mara nyingine unaweza kwenda kuingia katika nyumba, mama kavaa miniskirt, yani hakujistiri katika njia yoyote, alafu na mabinti wakubwa wakubwa wanamtizama sasa, huyu mama yetu anavaa kivipi?
Stiri.
Kwa hivyo nao wanamwiga yule mama vile anavyo hivi.
Mama.
Pengine na vijana wake wa kiume wanaona mfano mzuri wa mwanamke ni kama mama yetu, wanaenda kutafuta pia wao wanawake waliofanana na mama yao.
Na mama yao.
Kwa hivyo unakuta ile hali ya mavazi ya huyu mama. Mama anataka jiangalie afya yake, kwa sababu kulea si kitu rahisi. Kwa hivyo wewe kama mama lazima uangalie, uchunge unachokula, uchunge unavyojichukua, wajua kuna watu wengine sio wagonjwa wa mwili, ni wagonjwa wa saikolojia. Unakuta mtu
Mwanzo kina mama wengi, Profesa, wameathirika ki mentally.
mental health in
Yeah. Sababu mtu utamwona labda yuacheka, yuafanya nini, lakini subhanallah, yani ana stress nyingi sana.
nyingi sana. Sasa hiyo ni kitu mwingine, ile mental health ya mama ni muhimu sana. Mama ambaye hana peace of mind, hata quality ya maziwa yake huwa si mazuri kulingana na research.
Wengine hukatika haswa.
Ukatika swa kwa sababu ile level of stress. Unaona, hata kuconcentrate katika kukuza kulea wale watoto inakuwa shida, kwa sababu ye mwenyewe ana msongamano wa mawazo, yuko stressed, yuko depressed.
Watoto.
Sasa mama wa karne ya 21 anatakikana awe very careful on her status of mind.
Mind.
Tumeelewana? Alafu huyu mama pia, hiyo ni competency ya kwanza. Tumesema competency ya kwanza ni kwamba mama ajiangalie vilivyo katika kila sehemu na maumbile yake.
Yake.
Ajiangalie pia ile socialization yake ni ya watu gani. Mara nyingine umetoka shule kama kijana, unakutana na anti fulani ambaye ni rafiki yake mamako sana, chanda na pete, uta na upote, ulimi na mate, sawa sawa.
Chanda na pete.
Alafu huyo huyo anti huyo sasa amuona kijana wako ashakuwa mkubwa, atakumfanya customer wake sasa, si ndio?
Mkubwa.
Sasa unakuta ile surrounding ya mama ina affect vile watoto wanavyokuwa, kwa sababu mtoto pia atajiuliza, mtu fulani ni mlevi, kisha ni rafiki yake sana mamangu, vereje labda mama pia ni mlevi.
Watoto. Mama. Mama pia, mama pia ni Onja onja au mama pia.
Huyu mama onekana onja onja kwa siri, Ama rafiki yake mama anamuona marafiki ya mama na uncles tofauti tofauti kila siku, anasema ikiwa huyu ni rafiki yake mama, huyu mamangu naye pia labda anaonekana ana ma uncles tofauti tofauti tofauti.
Tofauti.
Sasa mama akitaka awe mama anayefaa katika karne ya 21, anatakikana awe mama ambaye anajiangalia ndani na nje, ili kusudi, wajua Mariam, ikiwa ndani yako iko dhaifu, nje yako pia inakuwa dhaifu.
Na nje. Dhaifu.
Ikiwa akili zako ni chache, moyo wako umeshaharibika na mambo ambayo hayafai, tumelana, kiwiliwili yako pia kinakuwa dhaifu.
Dhaifu.
Hauwezi kupigana na mitihani ya ulezi. Kwa hivyo mara nyingi utakuwa unatoa uhuru kwa sababu wataka ile amani. Tumelana, watoto wankujie wote wataka kwenda kutembea. Leo ni Jumapili.
Jumapili.
Huyu akwambia hivi, huyu akwambia hivi, na wewe mwenyewe tayari unchoka kiakili.
Unchoka mwenyewe.
Basi kwa sababu ya kutaka ile amani unawaambia nendeni.
Hutaki kujua wanaenda vipi ama wenda wapi, wenda na nani.
Utaki kujua wanaenda vipi, wenda wapi, wenda na nani, habari huna.
Huoni?
Na alafu kila mmoja yuaja kwa time yake, na wengine watakuja wakati ambao very ungodly, bila ya wewe kuuliza hawa wanatoka mahali gani, kwa sababu ukiwauliza is another stress.
Subhanallah.
Sasa wewe hutaki ile stress, sasa unawaachilia tu kama kondoo, wanaenda vile wanavyotaka kuenda.
Stress. Wow.
Alafu competency ya pili ni mama apigane na mawimbi ya ndoa yake ili isivunjike, kwa sababu ulezi wataka baba na mama wawe pamoja.
Na mama.
Baba wa siku hizi wakiwepo mambo kazi, je, akiwa hawapo? Wao wapo nyumbani na bado msaada wao ni kidogo, na wako ndani ya nyumba.
Kidogo.
Katika ulezi msaada wao ni kidogo.
Kidogo.
Je, wakiwa wameshatoka sasa, wako katika familia nyingine, hii yako kweli wataiangalia?
Hawako. Nyingine.
Na pengine we mama unaona, mimi nina watoto wa kike na wa kiume.
Wa kiume.
Hawa wa kiume wakikua watamhitaji baba yao kwa njia moja ama nyingine, hata kama ni kuwa baba yupo tu, angalau kwa uchache kutakuwa na ule uogopaji kwamba baba yuko.
Nyingine. Yupo.
Lakini sasa ikiwa baba hayuko kabisa, ni wewe mama peke yako, vipi utaweza kupigana na hizi challenges za malezi?
Kabisa.
Hasa mama wa karne ya 21 atakikana awe ni mama ambaye anavumilia kila aina ya mitihani katika ndoa yake, lakini anaishikilia kwa sababu ya watoto wake. Ijapokuwa talaka imekubaliwa, lakini wallahi mpaka Mungu aliposema kwamba hiki ni kitu kinamuudhi kweli kweli, kikifanyika ni kwamba sio kitu kizuri sana, ni jambo tu mara nyingine halina budi, lazima lifanyike.
Sana. Budi na
Lakini ukitaka ile ya kweli, ulezi wataka wazazi wawili.
wawili.
Najua Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam alimuumba bila ya baba bila ya mama. Kisha akamuumba Hawa kutokamana na Adam. Lakini kisha akamuumba na Isa kutokamana na mama peke yake.
Na mama.
Lakini alipokuja kwangu na kwako Mariam, alihakikisha ni lazima kuwe na baba, kuwe na mama, kwa sababu ulimwengu wa sasa kulea peke yako kama baba, kulea peke yako kama mama, huo ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu unakuta ule utafiti ambao wafanyika hivi sasa katika jamii na haya matatizo tulionao ya vijana kuingia katika mihadharati, vijana kushika vipanga, vijana kuingia katika makundi, hii yote yasemekana one of the fundamental reason ni kwa sababu many homes have no fathers.
Na mama.
Unajua
Mababa wengine wamekuwa ma deadbeat pia.
hata wako mpaka hapo ndani ya nyumba, lakini hawashughuliki.
Hawashughuliki.
Wao wenyewe wana mambo 100 wanayafanya ambayo sio ya sawa.
Ya sawa.
Kwa hivyo wamekosa authority ya kuongoza watoto wao.
Wow.
Wanasema 21st century is a century of cordless. We have phones that are cordless. We have phones that are wireless. We have sijui nini that is, we have children who are fatherless. We have children who are motherless. We have people who are useless. Yani hiyo less, less, kila mahali kuna less, kila mahali kuna less, kila mahali kuna less. Sasa na hawa watoto ukiwafanyia less father, we mama utakuwa una matatizo. Na hususan ikiwa we ni mama ambaye ni career woman. Sasa tumeelewana kwamba wakati na inakuwa was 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 was, we ni career woman ambayo you are traveling. Ile career yako si kwamba uko nyumbani kila siku, hata kama utakuja jioni, utatoka alfajiri.
Subhana.
Hii career yako pengine we ni marketing manager wa kampuni kubwa, leo uko Eldoret, kesho uko Kisumu, kesho kutwa uko Dar es Salaam, uko Kampala. Watoto umemwachia nani?
Una msaidizi?
Na baba hayuko ndani ya nyumba.
Hayuko.
Sasa watoto wanaleleka kivipi peke yao?
Peke yao.
Sasa mama wa karne ya 21 ni mama ambaye anapigania ndoa yake isivunjiki, ili kusudi watoto wake wasikue kama mayatima, ijapokuwa baba yao yuko hai. Maana kuna watoto ni mayatima na baba yao bado wako katika dunia. It doesn't mean kwamba mwanamke akubali madhila mpaka ya kupita kiasi. Trying to make sure you balance ile relationship in marriage so that you don't become the reason why it breaks. Tumeelewana? You can't control the partner, but you can control yourself. You cannot control what happens to you, but you can control how you respond to what is happening to you.
To you.
Hasa kama una uwezo wa kurespond positively katika yale madhila, hata kama kuna madhila katika ile relationship, kwa sababu wakumbuka kwamba watoto wangu wanamhitaji huyu baba, hata kama pengine mapenzi yameisha ama he doesn't treat you very very well, but now you have a substitute, my children.
Well.
Tumeelewana? My children. What will happen to my children ikiwa hu baba yao ataenda kabisa kabisa kabisa. Sasa mama ambaye anailinda ndoa yake, Huwa analinda ukuaji wa watoto wake.
Wake. Na Professor, I think sisi yani kama kina mama wa karne 21
Naam.
twahitaji sijui niseme ni talk therapy ama nini ama counseling ya I think marriage.
Ndio. Yeah.
Maanake wajua saizi wa mama wengi ni single mothers, kina baba ndo hivyo.
Single mothers. Very sad. Very sad. Very sad.
Maybe labda ni I think pia katika ile kukubali katika kuolewa katika ndoa mtu tulifikiria ni bed of roses.
Aha.
Tuwasahau pia kina mama zetu, nyanya, mababu and all that walipitia katika ndoa na madhila yako pale pale watu, lakini walistahamili.
Nyanya, mababu, kadhalika. Katikati kabisa. Makubwa sana. Makubwa sana.
Lakini I think pia sisi tunajitia too much no, na hatuna subra na hatuna nini. I think mi naona
So many, so many complications. Kwa sababu mamangu alikuwa ananiambia wao walipoolewa ilikuwa wao ndio watakwenda kuchukua kuni, wao ndio watateka maji, wao ndio watatanga yale mahindi, kisha tena wasage na jiwe tena.
Mahindi na wasage na jiwe.
Hakuna mablender, hakuna marice cooker, hakuna chochote. Wao ndio watafua, wao ndio watalea watoto, wao ndio wataangalia nyumba, wao ndio watapigia bwana na kadhalika. But they used to do it with a lot of joy and love, na wakiona kwamba that's what it means to be a good wife, a good mother, a good woman.
And love.
Tumeelewana? Lakini sasa with the introduction of Western ideology katika society yetu, with the introduction of the equality between a man and a woman, sasa this has become a very destructive ingredient katika marriages zetu.
And a woman, yeah. Ah, sana sana.
Sasa mtu anakuambia, "I don't care, after all there are so many men out there, huyu akienda mwingine atakuja."
Mwingine atakuja.
Sasa I have a student of mine, I really used to like her when she was in school. She was a very nice girl. Lakini juzi nakutana naye anaambia, "Sir, I'm sorry to tell you this, but it's the reality of life. I have six children. Each one of them has a different father." Naambia, "What do you mean?" Asema, "Yes, I've been married seven times."
Maskini. Six. Uwe?
And she's only 29 years old.
Ah.
Only 29 years old. And she's been married six times. Tumeelewana?
Subhanallah.
Anamwambia sasa, anaambia hata I'm now mashaka, hakuna usaidizi, mashaka, hakuna usaidizi mpaka Mungu akamukhitari, nikabaki na mimi watoto wale wanne, nikang'ang'ana nao, sikuolewa tena. Sisemi kwamba watu wasiolewe, yeye akasema mimi sikuolewa tena, nawasomesha watoto wangu. Sasa mmoja msichana ni gynecologist, mvulana ni architect, na msichana wangu ambaye manager wa bank, na mwingine ni mwalimu wa physics chemistry high school.
Mashallah. Mashallah.
Sasa mimi ni Queen Mujahid.
Mashallah.
Tumeelewana? Wananifungulia bank account wao wenyewe, wankaa chini, wameamua kila mtu atachanga ngapi, iwe ni mshahara wangu wa kila mwezi, wanijengea kijumba changu kizuri, na yani I'm enjoying my life.
Amtilie mama.
Yani now I see ile benefit ya kusacrifice maisha yako kwa watoto wako, and that's how mothers are supposed to be.
Yote. Wako. Mi mamangu huniambia kila wakati, Mariam, usitake watoto wako wawe kama wewe.
Kabisa.
Hata kama unsoma umfika university, unsomea nini, lakini taka zaidi kwa watoto wako.
Ikazika. Wawe zaidi kuliko wewe.
Asema like, kama mimi labda sikusoma, ansoma labda paka darasa la 7 au ndo amemalizia hapo.
Mpaka labda saba, kadhalika.
Asema lakini waona mimi sikukaa nikasema mimi ninasoma paka darasa la 7, kwa hivyo na mtoto wangu simfundishi wala simpeleki mbele.
Yeah. Mbele kimbele kabisa.
Mimi ninajitahidi paka ukasoma. Kwa hivyo na wewe usitake na wala usiridhike mtoto awe kama wewe, ni awe zaidi yako.
Kabisa kabisa kabisa. Au basi, alhamdulillah, subhanallah, ambapo ni neema kubwa sana wallahi kwamba wewe utakuwa ni mama ambaye watoto wako wamekupita kielimu, kimaadili, kila kitu, na wako juu yako. Sasa ile inakupa wewe credit kama mama.
Kama mama, ha.
Lakini mama ambaye atakuwa hafikirii maslahi ya watoto wake, basi huyu atakuwa si mama anayefaa katika karne ya 21.
Ya watoto.
Kwa hivyo karne ya 21 ni mama ambaye atakikana awe mama ambaye anashughulika sana na elimu ya watoto wake. Sasa competence ya kwanza tulisema mama kwanza ajijenge yeye mwenyewe mpaka awe katika level ya kuwa mama by definition. Si mama kwa sababu ni mwanamke. Mama
Ama kwa kuwa ulizaa.
Mama by the kuzaa hata paka yuwazaa.
Mm. Kweli.
Tena paka yuwazaa watoto wengi kuliko nyinyi kina Mariam.
Mwanadamu
Mama paka yuwazaa watoto wengi sana, si ndio?
sana.
Kwa hivyo kuzaa si hoja.
Si. Mm.
Hiyo ni natural process.
Mm.
Wewe ni mwanamke utazaa.
Mhm.
Unapokula unafura tumbo, na ukifura tumbo lazima utatoa, ukitoa ulichokitia ndani ya tumbo.
Ukitoe. Mm. Mhm.
Lakini mama ambaye atakuwa anafikiria kule ulezi unakwenda vipi, kwa sababu ndio wanasema kulea mimba si kazi.
Vipi na kazi?
Kazi kubwa ni kulea kile ulichokizaa mpaka kikafika level.
Mm. Kiza. Mm.
Omar ibn Abdulaziz radhiallahu anhu, ambao watu mara nyingi katika vitabu vya historia ya Kiislamu wanamfananisha na Umar ibn al-Khattab, wanasema ni Umar wa pili, the second Omar, kwa sababu wakati wake ilikuwa katika utawala wake hakuna mtu wa kupewa zaka, kwa sababu kila mtu alikuwa ajitosheleza, kila mtu hangaika, kila mtu afanya kazi, kila mtu ana mapato.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Okay. Kila mtu yuhangaika. Mm. Mhm. Mhm.
Tumeelewana?
Mhm.
Kadhalika alipokuwa interviewed, ni kitu gani kilichomsaidia kufika pale alipofika, alisema I am who I am today because of my mother.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa si mamangu, mimi huu utawala wangu wote mzuri huu watokamana na malezi ya mamangu.
Mhm. Mhm. Ya mama. Mm.
Abraham Lincoln ambaye ndiye rais anayetambulika sana katika marais wa Amerika kwa yale aliyoyafanya kipindi chake.
Mhm. Yafanya na. Mhm.
Tumeelewana?
Mm.
Katika kitabu chake ile biography ameandika if I am who I am today because of my mother.
Mm.
Everything I do, if it's good, it's good because my mother was good.
Mm.
Tumeelewana? Kwa hivyo unakuta watu wengi waliosimama leo na waliosimama kabla ya leo wamesimama kwa sababu ya malezi ya mama zao.
Mhm. Ya mama. Mm.
Tumeelewana?
Mhm.
Hata mimi leo naitwa daktari kwa sababu ya mamangu, ijapokuwa yeye hata hajui kuandika jina lake.
Mhm.
Lakini sisi tulikuwa tukiishi sehemu ambayo hakuna stima.
Mm.
A distance of 15 minutes walk kulikuwa kuna shule inaitwa Saali. Pale palikuwa pana stima Malindi.
Malindi. Mhm.
My mother used to escort me with taa ya kandili paka pale school.
Mm, inshallah.
Alafu akikaa nje, mimi nikisoma, kwa sababu nilikuwa naogopa nikirudi peke yangu sije nikakutana na watu wabaya njiani na nini nini.
Nangojea usome. Mm.
Sasa yeye atakaa nje mpaka nimalize kusoma, kisha tufuatane tena turudi twende nyumbani.
Nyumbani.
Ni hivyo, hali ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Akiingia katika hizi merry go round, merry go round, anajua kwamba Januari school ita.
Mhm.
Kwa hivyo watu wengi sana ambao wamepiga hatua katika maisha yao ni mama zao walisacrifice maisha yao kwa sababu maisha ya watoto wao.
Yatafunguliwa. Ya kina mama. Mm. Wow. Mm.
Ijapokuwa bahati mbaya watoto wengine husahau, wakawa so ungrateful to the mother who sacrificed everything because of them.
Mm. To their mothers. Mm. Mhm.
Tumeelewana? Kwa hivyo tutataka kurudia tena, mama wa karne ya 21 ambaye anapenda watoto wake ni mama ambaye atahakikisha amepigana na tabu zote zilizoko katika ndoa yake ili isivunjike, kwa sababu anataka watoto wake wakue wakiwa na mama na baba ndani ya familia, wasije pengine wakachukuliwa na baba wakaenda wakapata mama kambo, ama na mama wakapata baba wa kambo, ama wapelekwe kwa nyanya, alafu inakuwa matatizo mengine ama matatizo ambayo hayawezekani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Wakambo. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu ya tatu iwe ni mama ambaye atakuwa anajitahidi kujenga dini yake ili awe kielelezo chema kwa watoto wake.
Mhm. Mhm. Kwa watoto. Mm.
Wajua, mara nyingine wanasema, nafikiri hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi.
isambazeni dini, usambazeni Uislamu bila ya kutumia maneno.
Mhm.
Sasa mtu akauliza, nitasambaza vipi Uislamu bila kutumia maneno? Akasema tabia zenu.
Mm.
Tabia zenu.
Mhm.
Sasa we mama unaweza kukuza watoto wako katika adabu na ukawapa himaya nzuri bila ya kuwachapa, bila ya kuwatumia maneno makali makali na nini, kwa tabia zako.
Mhm. Makali. Mm.
Kila wakiamka waona wewe ndio umeamka mwanzo kuswali.
Mm.
Tumeelewana? Kila wakirudi nyumbani waona kila kitu nyumbani kuko safi.
Vizuri.
Tumeelewana?
Mm.
Kila kukiwa mkutano shuleni wewe ndio wa kwanza kukaa katika tent.
Mm.
Yani wanakuona kila unachokifanya unajitahidi kuwa ni mfano mzuri.
Mwema. Mm.
Hasa katika ile inakuwa kwao ni urahisi pia. Kwa nini? Kwa hivyo competencies tatu za mama karne ya 21. Kwanza, mama ajitizame yeye mwenyewe, asije akawa akakosa uwezo wa kulea watoto.
Mhm. Mhm.
Kuna mama, subhanallah, Mungu amsaidie, Mungu amuondoshee kile kitu alichonacho, yuko totally depressed.
Amen.
Kwa hivyo yuko kwenye kitanda tu.
Mm. Subhanallah.
Yani totally depressed. Hana ugonjwa wa ulcer, hana ugonjwa wa sukari, hana ni ugonjwa tu wa moyo.
Mm.
Yani yeye Is like is dead. Tunaona kadhalika amekubali yani ile msukosuko wa maisha umwingize kitandani.
Subhanallah.
Na sasa watoto wadogo wataka kwenda shule, wataka kuangaliwa, wataka kufanywa hivi, wataka kufanywa hivi, na yeye hana nguvu za kusimama kuwafanyia wale watoto wao nini.
Kitandani.
Kila kitu yuauliza madada zake wamfanyie. Sasa siku moja wale madada zake watachoka kumfanyia majukumu yake.
Kweli.
Sasa ni lazima mama ajiweke katika afya nzuri, katika mienendo mizuri ili alee watoto wake.
Wake.
Competency ya pili, kusisitiza zaidi, ni lazima mama apigane na ndoa yake, isiwe rahisi kuvunjika.
Kuvunjika.
Hii tabia ya kimagharibi kwamba you know, mume, hii ni msemo wanasema mume ni nguo ya juu, wakati wote waweza kutupa tu.
Waweza kuivua.
Tumeelewana
Na ndo msemo ambao Waswahili tunapenda kuuza.
ambayo ni mbaya sana, ni mbaya sana kwamba
It's like kambe hatuthamini tena ndoa.
hatuthamini tena ndoa. Kabisa. Nakwambia siku hizi kuna more emphasis kukaa na mtu nje ya ndoa kuliko yule aliyeko ndani ya ndoa.
Ya ndoa.
Yani people enjoy more when they have that outside relationship than the relationship of a family. Alafu ya mwisho ni kwamba utapigana ili kusudi nyumba yako, Wanasema katika hadithi moja anasema msikubali majumba yenu ya makaburi. Fanyeni tabia za kidini, kuswali, kusoma Qurani ili ziwe ni nyumba ambazo ziwe lively na kadhalika na kadhalika.
They were lively.
Kwa hivyo hiyo ni mama ambaye analingana na karne ya 21.
21.
Alafu kuna challenges ambazo mama wa karne ya 21 anapitia ambazo ni lazima apigane nazo.
Okay.
Tumeelewana? Na hizi ni tabia zinaletwa na influence tofauti tofauti ambazo ziko katika karne ya 21.
21. Naam.
Okay? Kuna influence ya media, you know, the main media, television na mengineyo. Kuna influence ya social media, kuna influence ya peer pressure, you get my point. Kuna influence ya drug, tumeelewana? Kuna influence ya marketing of different products ambazo zinataka attention ya young people.
Yeah.
Kuna influence ya shortcut ya watoto kutaka mambo kiurahisi rahisi, yani ile kwamba ile instant gratification. Sasa hivi leo leo, watoto siku hizi wamekuwa kama vile vifaranga vya kuku wa kizungu. Yani katika muda wa wiki mbili, wiki tatu, wewe waweza kula kuku yuko tayari, si ndio?
Iwe.
Na kwa tayari. Alafu kuna ile influence ya kwamba kutaka kujulikana, iwe itakuwa kwa uzuri, iwe itakuwa kwa baya, lakini wataka kuwa kila anayenukia anataka kuwa celebrity haraka haraka, ataka kujulikana, ataka kuwa influencer in one way or the other. Kuna ile influence ya kwamba sasa there is more pull on worldly affairs than religious affairs. Watu wanaipiga makamama zaidi dunia kuliko akhira.
Dunia na
Watoto wamekuwa na msukumo, mvuto zaidi wa dunia kuliko akhira.
Wa dunia. Akhira.
Alafu kuna ule msukumo wa kwamba sasa kuna ile relationship mpya iliyoingia, boy to boy, girl to girl. Hii pia imekuwa ni mtihani.
LGBTQ.
Zamani ilikuwa una wasiwasi ukimwona mtoto wako amfuatana na mtoto wa kike watoka skuli, kila siku wapo pamoja, umeanza kuingia wasiwasi, isije kawa ni relationship ambayo sio nzuri.
Wasiwasi.
Lakini siku hizi waweza kukuta two boys and you don't, because you know they're boys, Hata wamekuja nyumbani kwako, they are friends, they are in the bedroom, you don't really, you know, they are boys, they are girls, so it doesn't occur to you kwamba they can do anything bad.
Bada.
Sasa this, lakini the solution, because of the interest of time, and I'll give it very fast, ni nini mama wa karne 21 anatakikana afanye ili hizi challenges zisije zikaleta madhara zaidi katika maisha ya watoto.
Kuza.
Number one, we need to appreciate kwanza kwamba karne ya 21 ina mitihani mingi katika ulezi. Mlezi sio wewe peke yako, kuna wengi wanakusaidia kulea watoto wako.
Sana.
Kwa hivyo wewe utafanya nini kuhakikisha wewe uwe na influence kubwa kuliko wale walezi wengine?
Wao wengine.
Ya pili ni muhimu you believe in your children. Kuanzia ni wadogo.
Wadogo.
Watoto wakijua mama yetu anatuamini, ni vigumu sana kukuendea kinyume. Wataona haya kukusaliti, kwa sababu wewe umewawekea imani, hata mara nyingine unawaacha wafanye decisions zao wenyewe, alafu wao ile guilt itawastopisha wasifanye kinyume ya yale unataka wayafanye.
No. Wenyewe. Nataka.
Alafu ukuwe creative, usifanye kila kitu mtu anafanya. Kwa mfano useme Dadangu watoto wake wacha huru, kwa hivyo na wangu pia naweza kuwacha huru, si ndio?
Mm. Mhm.
Jirani yangu watoto wake wanunulia mobile phone kuanzia wako primary school, na mimi pia you shouldn't be a copycat.
Pia mimi nanunulia. Mhm.
Yeah? Lazima uwe na decisions zako mwenyewe katika walezi watoto wako. Kisha ni lazima katika mambo mengi ambayo unastahili kufanya kama mama ya 21 ni kuwaelekeza watoto wako katika direction inayofaa, kwa sababu when they are on the right direction they will end up in the right section.
Mm.
Alafu empower your children, kwa sababu hauwezi kuwa na wao masaa 24.
Na nne.
Wape skills za kufanya maamuzi, wape skills za kuchagua marafiki wazuri, wape skills za kukataa maovu, kwa sababu wanaenda skuli, wako barabarani, wako kila mahali.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kila siku kumbuka unawapatia what they should focus on.
Mhm.
Tumeelewana?
Mhm.
Wawe wanajua kwamba hapa duniani ni mapito, wao focus yao ni kwenda janna.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Allow them to grow.
Mhm.
Usimtreat mtoto wako wa miaka 15 sawa na mtoto wako wa miaka 6. Sawa sawa.
Mm. Mhm.
Do it the hard way sometimes. Use the cane where necessary.
Mhm.
Because when you spare the rod, you spoil the child.
You spoil the child.
Inspire them to grow and become greater people.
Mm. Mhm.
Let them give you justification for everything that they want to do.
To do. Mm.
Be kind to them no matter the circumstances.
Mm.
Help them overcome their limitation. Kwa sababu kila mtu ana kizingiti cha kuruka ili afike ule upande mwingine.
Mhm. Mwingine.
Wasaidie kuvuka huo mto wenye mamba ili waende katika mahali ambapo pako safe.
Mm.
Ni muhimu kuwa motivate kila siku, kuwa encourage kila siku kwamba wao wanaweza.
Mm.
Usiwafanye wawe wanyonge. Build their self esteem, wajihisi kwamba wana uwezo wa kupata chochote wanachotaka.
Mm. Taka.
And that's very important.
Mm.
And never give up on your children, no matter how bad they are, they are still your children. Okay, always be open to them ili waweze kukupatia feedback ya maisha yao yanavyoenda kule nje.
Mhm. Mhm. Mm.
Be patient, growth takes time.
Mhm. Mm.
Na mfano mzuri wa kujua growth take times ni miti. Mnazi unachukua miaka mingapi mpaka ukupe nazi?
Mm.
Mwembe unachukua miaka mingapi mpaka ukupe maembe? Na huyu mtoto atakuwa miaka mingapi mpaka we daktari apate mshahara au anakusaidia? So you have to be your patient.
Mm.
Always encourage them to ask questions, kwa sababu wasiulize watu wa nje, waje wakuulize wewe.
Mm. Wewe. Mm.
And your relationship with them must be special. Usikubali mtoto wako awe na relationship na mtu mwingine kama alivyonayo wewe.
Wewe.
You as a mother has to be patient. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni who deserves my time, na sahaba alisema mom, mara pili mama, mara tatu mama, mara nne baba.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mhm. Mama. Baba.
So you have to put your position, your status where it belongs kwa watoto wako.
Mm. Wako.
Wasije wakakufananisha wewe na anti yao, wewe na nyanya yao, wewe na rafiki yao.
Mm.
Wewe ni mtu tofauti katika maisha yao. So you build that relationship na watoto ionekane kama special.
Yes, sure. Mm.
Then sacrifice your today if you want to have good children tomorrow. Lakini ukiwa leo wataka starehe za kupita kiasi na bado wewe ni mlezi wale watoto wako, alafu watarajia watoto wako watakuwa watu wazuri kesho, sahau hiyo, haiwezekani.
Mm. Mhm.
Ukitaka kurekebisha watoto, chagua wakati wa kuwarekebisha.
Mm.
Wakalishe chini wakati ambapo unajua sasa watanisikiliza. It is not how long your lectures are as a mama katika kubadilisha watoto wako, is when and how do you talk to those children ili wawe watoto wazuri.
Watasikiza. Mm.
Muhimu sana at the end of the day.
Wazuri.
Alafu kumbuka kwamba kila mtoto anaweza kuwa mtu yoyote anayetaka kuwa katika maisha yake, lakini anataka kusukumwa, mara nyingine anataka kuwa push.
Mhm. Mm. Mm.
Push your children wasiwe kuku, wawe eagle, waruke. Usikubali watoto wako wa kuku wa kukangura ardhi.
Wakukwangura tu.
Wafanye wawe ndege, waruke, waende wakapate ubaridi mzuri huko juu ya angani, wapate maisha mazuri kuliko wewe.
Mm. Mhm.
That is very very important. Alafu remember, at the end of the day, the work you do today katika kukuza watoto wako will be worthy one day.
Mm. Mm.
Hii kazi unayofanya ni ngumu kweli kweli kama mama, lakini one day it will be worth it.
Mm.
Tumeona, na very very important. And then ukumbuke kwamba kama ni kusomesha, kila mtu anasomesha, si ndio?
Kweli.
Kama kulea, kama mtu, kila mtu yalea, lakini go an extra mile, ulezi wako uwe mbora, kusomesha kwake kuwe bora.
Kila mtu analea. Mm. Mm. Tofauti. Mm.
Kila siku wataka uangalie watoto wako wawe kama ulivyosema Mariam, wawe watu bora kuliko wewe. Yearn for more, ask for more.
Wewe mwenyewe. Mm. Mm.
Tumeelewana? Ya Allah, mimi unanifikisha hapa na kuomba watoto wangu wawe zaidi ya hapa, watoto wangu wasome zaidi kuliko mimi, wana mapato zaidi kuliko mimi.
Mhm. Ya hapa. Mm.
Alafu don't lose energy mpaka wafikishe pale ambapo wanastahili kufikisha.
Mm. Ah, mishachoka.
Shachoka, au usichoke kabla hujamaliza ulezi, usichoke, lea mpaka umalize.
Usichoke.
Katika maisha kile unayemuona Ametokamana na malezi aliyopata kutoka kwa mamake.
Mhm. Kweli.
Kama amefaulu, basi amefaulu kwa sababu mamake amefaulu katika malezi yake, na kama ameharibikiwa, ameharibikiwa kwa sababu mama aliharibikiwa katika malezi yake.
Malezi yake.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Profesa. Naona kuna wengine hapa wanasema wanatupata live, wanatizama kipindi. Mmoja anasema Kems Office, anasema live from Kampala. Kombo Gambare anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anasema pamoja sana Ukhti Mariam Juma na Profesa, loud and clear. Anasema kutoka maeneo ya Emirates I think.
Allahu akbar.
Anasema anatupata vizuri kabisa UAE, Dubai kule.
Mashallah.
Taufik Hussein pia naye anatutizama hapa na wanapongeza kipindi wengi wao. Shukran sana mtazamaji wetu. Tunapopata comments kama hizi huwa zinatupatia motisha sana kwa kujua kuwa kipindi chetu, maneno tunayozungumza yanafikia umma.
Naam, kabisa, kabisa sana sana sana. Na alhamdulillah wa umma kabisa.
Kwa hivyo yanafika mahali panapohusika.
Alhamdulillah.
Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo, na natumai umeweza kumpata ama kuweza kumsikiza profesa kuanzia mwanzo, mengi ambayo ameweza kuzungumza kuhusiana na mama bora katika karne hii yetu ya 21. Mengi zaidi tuombe Mungu tukutane tena inshallah Jumamosi ijayo panapo uhai na uzima. Jina langu ni Mariam Juma na kutakia wakati mwema. Maasalam, na kumbuka hii ni Al Ihsan TV.
علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.